Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 28 ni Young Africans ambao jana wametangaza kutoa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kombe hilo kuweza kuwa wadhamini msimu huu, na Yanga wanachukua nafasi hiyo ya kuweza kuchukua ubingwa huo ikiwa ni mara ya 28 kwa klabu hiyo kuchukua ubingwa, na ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kutoa mataji mengi hapa nchini Tanzania. Sasa yapo mengi ambayo yanazungumzwa baada ya ushindi huo wa jana, bao 3-0 dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wa jana, Mayele akifunga 2 na Chico Ushindi akifunga bao 1. Mambo mengi yamezungumzwa na wanayanga wote kwa ujumla, wamekuwa wakisherehekea tangu siku hiyo ya jana na mpaka sasa bado sherehe za kusherehekea ubingwa zikiwa zinaendelea. Wadau mbalimbali na watu mbalimbali wamepongeza ubingwa huo wa Yanga, wakiwemo wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wakisema kuwa mtani amestahili safari hii kuweza kubeba ndoo. Miongoni mwa watu hao ni mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, hongera nyingi sana kwenu watani wetu wa jadi Yanga kwa ubingwa kwa mwaka huu. Kiukweli mlikuwa timu bora msimu wote, no doubt. Hongera zaidi kwa rafiki yangu Haji Manara kwa kutukera ndugu zako wa zamani. Tukutane msimu ujao, natumaini wakubwa zetu watajipanga vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Hamisi Kigwangalla baada ya ushindi huo wa Yanga, akiweza kupongeza zaidi na kupongeza Haji Manara baada ya ushindi huo wa jana wa kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wapo wengi ambao wamezungumza na kutoa maoni yao, nasi tutaendelea kufikishia maoni yao mbalimbali ambayo wametoa kuhusiana na ushindi huo wa hapo jana na ubingwa huo wa Yanga kwa mara ya 28 hivi sasa wakiwa wanaongoza mataji mengi ligi kuu soka Tanzania bara.